Mzigo unaanzia Novemba 8 mwaka 2014 na hapa kuna vurugu ambayo inaonekana inaendelea. Kila mmoja anapambana na mtu wake na tujui hawajomba wanagombania nini. Hapa tunamwona mwamba ambaye anaitwa Felix na yeye anapigana. Mka Felix ambaye anaitwa Mary, yeye afanye nini? Kwa maana hawezi kupigana kwa vile yeye ni mjamzito. Bidada baada ya kuona Felix anazidiwa, hapa akachukua mbao na kwenda kumzima huyu mtu ambaye anapigana na Felix, na kwa bahati mbaya huyu mtu akafariki pale pale. Watu wote ambao walikuwepo hapo wakashangaa sana. Mary mwenyewe haelewi amefanya nini. Na baada ya muda kidogo tu kupita, mapolisi wanafikia eneo la tukio na hapo akamkamata Felix kwa kosa la mauaji. Mjomba amechukua msala mke wake. Kesi hii ikapelekwa mahakamani na Felix akahukumiwa kifungo cha maisha jela. Hakimu akatwanga nyundo na kilichofuata baada hapa ni vilio tu. Mary amini kabisa kitu ambacho amekifanya kinampeleka gerezani mume wake na toka atoke nje tena. Bidada akalia sana, ila hiki kilio hakikubadilisha kitu chochote. Felix akapelekwa gerezani. Baada ya siku kadhaa kupita, Mary anaonekana yupo na rafiki yake. Bidada anasema yeye alifanya lile kosa, ni kwa nini Felix ndiye amehukumiwa? Rafiki yake na Mary akamwambia Mary, Felix amejitoa sadaka kwa ajili ya mke wake na mtoto wao mtarajiwa. Mary ana uchungu kinoma, kwani anajua kabisa kwa mume wake hatoka atoke jela tena. Bidada anasema anamtaka mume wake. Hapa ghafla akapata uchungu. Huyu akamsaidia Mary na kumpeleka hospitalini. Na baada ya siku kadhaa tena kupita, Mary anaonekana ameenda gerezani kwa ajili ya kumwona Felix. Bidada alijifunga mtoto wa kike na hapa anamwambia Felix yeye hawezi kumlea huyo mtoto peke yake. Felix akampatia moyo Mary na hata akamwambia yeye anaamini kabisa kwa Mary ana uwezo wa kumlea mtoto kwa vile Mary ni mpambanaji. Pia hapa Felix akampatia jina huyo mtoto, kwa kuanzia leo huyo binti ataitwa Victory, yaani ushindi. Mary yeye analia tu, ila hili jina naye pia akalikubali. Kisha baada hapa bidada akarudi nyumbani na kuonekana anamlea mtoto wake peke yake. Pia Mary akanafanya kazi ya kufua na hela ambazo analipa ni chache sana. Wateja wake nao ni wakali kinoma, muda wote wanafoka tu. Mary yeye hakati tamaa, bidada anajituma sana akitafuta hela za kumlea mtoto wao, kwani yeye ndio baba na mama kwa sasa. Bidada akanapitia machungu mengi sana na kila mara akana utaratibu wa kwenda kumwona Felix gerezani. Felix anamshukuru Mary kwa kujitoa na kumlea mtoto wake. Pia mwamba anamshukuru Mary kwani kila mara anaenda kumtembelea. Mary akamwahidi Felix kutokaa amwache peke yake, kila mara atakwenda kumuona. Felix akafurahia sana, mjomba amejitoa sadaka kwa ajili ya familia yake. Sasa mzigo unarudisha tena hadi wakati huu. Mary anaonekana anaishi kwenye nyumba ya kifahari sana na hata ana mchumba ambaye anaitwa Dave. Wajomba wanapendana sana. Victor na yeye ameshakuwa mkubwa sasa, ana miaka 11. Dave anamchukulia Victor kama mtoto wake na hata Victor hajui kwa Dave sio baba yake mzazi, bali mwamba ni baba yake mlezi tu. Mjomba anafanya kila kitu ili kuipa hii familia furaha, hivyo Mary na mtoto wake wao na furaha kinoma. Dave akamchukua Victory na kumpeleka shuleni na hapa nyumbani akabaki Mary peke yake. Na baadaye mama yake na Dave anakuja nyumbani kwa mwanae. Mama huyu alipoingia ndani tu akaanza kumfukia Mary. Hapa anamwambia Mary mwanae anafanya kazi muda wote, ila Mary anaenjoy nyumbani. Mary akasema yuko mapumziko, ila na yeye ana kazi ambayo anaenda kuifanya. Mama huyu hakumuelewa Mary, hapa akanamfukia Mary kwani anamnyonya mwanae, na sitoshe majukumu yote ya Victory amemvalisha Dave. Mama huyu akafuka sana na hata akamtaka Mary amwache mwanae, kisha yeye akapandisha chumbani. Mary akabaki peke yake huku akiwa analia. Bidada hajapenda kabisa haya maneno ambayo ameambiwa na mama mkwe wake. Sasa baadaye jioni, Victor anaonekana tayari ameshatoka shuleni na hapa yupo jikoni mama yake na anamsaidia kupika huku akiwa anapiga story. Mama yake na Dave anakuja hapa na anamwambia aondoke, kwani yeye anataka mpikie mtoto wake. Mama huyu anamshutumu Mary kwa atakuwa anamlisha mwanae dawa ili ampende, kwani Dave akiambia kitu chochote kumhusu Mary hataki kuelewa na hata anakuwa na hasira kinyama. Mary na Victory wao wakampuza mama, alafu wao wakasipa zao. Mama huyu akabaki peke yake hapa anaandaa msosi kwa ajili ya mwanae. Okay, sawa. Baada ya muda kidogo tukupita, Dave anaonekana ndio anarudi nyumbani na hapa anapokelewa na Mary. Bidada akamsalimia mchumba wake kisha akamwambia mama yake amekuja. Dave akashtuka sana kwani mama yake akamwambia kabisa. Wajomba wakaongozana na kuingia ndani huku akamkuta mama yake na Dave tayari ameshaandaa chakula. Mama huyu akafurahia sana kumwona mwanae na akamwambia amepika chakula ambacho Dave anakipenda, hivyo akae na ale. Dave akasema anda kuoga kwanza. Mary na yeye akaungana na Dave, ilo mama akamwambia Dave akae hapo ale na kimaliza nenda kaoge. Dave akakubali kwani mama yake amekasirika. Mary akachukua begi la Dave kisha yeye akapandisha ndani. Dave akakaa chini ili ale. Mama huyu na yeye akakaa chini. Dave akauchapa msosi kisha akamshukuru mama yake, alafu akamwomba sana mama yake awe mtu mwema kwa Mary. Mama huyu akamwambia Dave ana kila kitu ila anashindwa kuelewa ni kwa nini amechagua kumwoa single mother ambaye hata mpendi. Dave akasema Mary anampenda na yeye pia anampenda Mary. Mama huyu akalikata hili swala kwani miaka 8 imeshapita tangu Dave anzishe mahusiano Na Mary, na mwamba anafanya kila kitu Mary, ila Mary amekataa kuolewa na Dave, hivyo wajomba wanaishi pamoja tu. Mama huyu akafoka sana, kisha akamwambia Dave hawezi kukaa chini na kumwona mtoto wake akiwa anaharibikiwa. Kisha baada ya kusema haya, mama huyu akainuka na kwenda zake chumbani. Dave akabakia peke yake huku akiwa amemind kinoma. Baada ya muda wa kulala, Dave anaonekana anaongea na Mary. Mary anaomba msamaha kwa Dave kwani amechukua muda mrefu sana kukubali ombi la Dave kumwoa. Dave akamwambia Mary asiwaze, yeye atasubiria. Mama kana Dave kumbe alikuwa anasikiliza. Hapa akaingia chumbani na kuanza kuwasha moto. Dave na Mary wao wanamshangaa tu. Mama huyu akafoka sana, kisha akaondoka zake na umsala akamwachia Dave. Hivyo mjomba akaanza tena kuomba msamaha kwa Mary kwa maneno ambayo mama yake ameyasema. Okay, sawa. Siku iliyofuatia Mary anamkuta mama yake na Dave akanatafuta kitu chumbani kwao. Mary akamuuliza mama anatafuta nini? Mama huyu akamwasha kofi Mary. Hapa akamuuliza Mary ameweka wapi uchawi ambao anamlisha mwanae. Mary akasema yeye sio mchawi na hivyo vitu hajawahi kuvifanya. Mama huyu haelewi kitu chochote. Hapa akamfokea sana Mary, kisha yeye akaondoka zake. Hapa akashuka sitting room na huku akamkuta Dave akanamsaidia Victory kufanya homework yake. Mama huyu akamwita Dave ili akamsaidia kitu chumbani. Dave akasema anamalizia kumsaidia Victory kufanya hiyo homework alafu ataenda. Mama huyu hakuelewa. Hapa akaanza kufoka na hata akamwambia Victory kwa Dave si baba yake, hivyo aende kwa mama yake na kamuulize baba yake ni nani. Hapa Dave akakasirika, ndio maana yeye akaanza kufoka, kisha akamwambia Victory aende chumbani. Victory akainuka na kwenda chumbani. Dave yeye akabakia hapo na mama yake. Mama huyu ye bado anafoka na hata anamuuliza Dave kama amedanganya kwa Victory si mtoto wake. Dave yupo kimya tu. Mama huyo akasema hawezi kufunga mdomo wake na kuangalia upuzi ambao unaendelea, kisha akamwambia Dave amfuate chumbani. Yeye akatangulia. Dave ana mawazo kinoma na hapa anaona kabisa mama yake anamharibia familia yake. Sasa Victory alivyoenda chumbani huko anaonekana analia. Mary na yeye anakuja hapa na anamwona mwanaye akiwa analia, hivyo anamuuliza amepatwa na nini. Victory akamuuliza mama yake ni kwa nini bibi yake anamchukia sana, kwa maana amemwambia Dave si baba yake. Mary akashangaa sana, kisha akaanza kumbembeleza mtoto wake, na alivyotoka hapa akaenda moja kwa moja hadi chumbani kwa mama yake na Dave, huku akamkuta Dave akiwa na mama yake. Mary akaanza kufoka. Hapa anamwambia mama yake na Dave asirudie tena kumgombeza mtoto wake, kwani kuna kitu ambacho amekifanya. Mama yake na Dave akamwambia Mary yeye anaweza kupambana kwa ajili ya mtoto wake, lakini hataki yeye apambane kwa ajili ya Dave. Hapa wamba akaanza kugombana, kila mmoja anamlinda mtoto wake. Mama yake na Dave anamlinda Dave na Mary anamlinda Victory. Dave yeye anawatuliza. Mary akaondoka hapa kwa hasira. Bidada akaenda chumbani na kuanza kupaki nguo zake ili asepe, kwani maisha mundani tayari ameshamshinda. Ila Dave anakuja hapa na kumtuliza Mary ili asiondoke. Mary akatulia, na baadaye wakati Mary akiwa amelala, bidada anakumbuka namna yeye na Felix walivyokuwa wanapendana. Mjomba alikuwa anamjali sana Mary na mpaka leo bidada ameshindwa kabisa kumove on. Dave yeye amelala na Mary ila ajue kabisa kwa bidada yuko mbali sana kimawazo. Victory yeye anaonekana yupo sitting room na hapa anamwomba bibi yake waongee. Mama yake na Dave hakutaka kabisa haya maongezi, hivyo akamfukuza Victory. Victory akamlazimisha sana huyu bibi, ila bibi yake akakataa kata kata. Victory akamwelewa kisha akasepa zake. Mama yake na Dave yeye ni anafoka muda wote. Na siku iliyofuatia mama yake na Dave anaonekana amepata mgeni. Mama huyu ana furaha sana kumwona huyu binti hapa. Dave na familia yake na wao ndo wanatoka. Mama yake na Dave akamwambia Dave huyu binti anaitwa Charisma, mdogo wa rafiki yake na Dave kipindi walivyokuwa wanasoma. Dave akashangaa sana kumwona Charisma hapa na hata akaanza kumsifia kwa bidada amekuwa mkubwa na hata amekuwa mrembo zaidi. Mary yeye anaona wivu tu. Mama yake na Dave akamwambia Dave Charisma amekuja Lagos kwa ajili ya interview, hivyo atakaa naye kwa siku chache. Dave akashangaa sana. Mary akasema anampeleka Victor shuleni, kisha akatoka. Huko nje Victory anamuuliza mama yake kama ipo sawa. Huku ndani Dave akamruhusu Charisma kukaa hapa, kisha akaaga na kuondoka. Mwamba alipotoka nje akajua kabisa kwa Mary amemind, hivyo akamwambia Victory aingie kwenye gari na wasubirie. Victory akakubali. Bwana mdogo akafungua mlango kisha akaingia ndani. Hapa Dave akaanza kumwelezea Mary kwa Charisma ni family friend tu, hivyo asiwazi vibaya. Mary akamwelewa Dave. Huku ndani Charisma pamoja na mama yake na Dave wanafuraha kinoma. Mama huyu anafurahia sana kumwona Charisma hapa, na yeye ana plani ya kufanya jambo ili Charisma na Dave wawe pamoja. Dave na Mary tayari wameshasort mambo na hapa ndio wanaondoka. Sasa siku hii Charisma pamoja na mama yake na Dave akabaki hapa nyumbani, na hapo wanaonekana wanapata madiko. Mama yake na Dave akamuuliza Charisma kama ana mchumba. Charisma akasema hana mchumba, kisha akauliza kwa nini. Mama huyu akamwambia Charisma anataka Dave amuoe. Charisma akashangaa sana, kisha akasema Dave ana mke na mtoto. Mama huyu akaanza kumpondia Mary kwa Mary ni single mother ambaye alipatiwa msaada tu, ila kwa sasa hataki kuondoka. Mama huyu akamjaza maneno Mengi sana Karisma. Karisma akasema atalitafakari hilo. Mama huyu akamuelewa Karisma, ila yeye anarusha mabomu tu kwa Mary. Siku hii usiku, Karisma pamoja na mamake na Dave wanaonekana wanaandaa chakula. Mary anakuja hapa kwa ajili ya kusaidia, ila mamake na Dave akamfukuza. Mary akaondoka. Karisma akamwambia mama huyu hajafanya kitu kizuri kwa kumfukuza Mary. Mama huyu akamgeukia na Karisma na kuanza kumfukia. Karisma akatulia tuli kama maji ya mtungi, kwani mama ukimchokoza kidogo tu basi moto utakuwakia. Okay, sawa. Baadaye usiku Dave anaonekana hapati usingizi kabisa, hivyo amekaa na anatafakari jambo. Mary anaamka na anamuuliza Dave ana shida gani? Dave akamuuliza Mary atasubiria mpaka lini ili Mary akubali ombi lake la kumuoa. Mary akasema hata yeye hajui. Dave akamaindi kinoma, kwani mpaka sasa miaka 8 imeshapita na Mary amegoma kabisa kukubali kuolewa na yeye. Mjomba akalalamika sana kisha akaondoka. Mary akabaki hapa peke yake. Bidada anashindwa kuelewa afanye nini. Hapa bidada anakumbuka namna yeye na Felix walivyokuwa wanapendana, na hata Felix alikuwa anamjali sana, na hiki ndicho kitu ambacho kinamfanya ashindwe kufanya maamuzi. Mary anaamini Felix atakuwa hai na atakuwa anaendelea vizuri. Bidada analia kinoma. Karisma yeye anaonekana anaelekea jikoni, ila bidada akahisi sitting room kuna mtu, hivyo akasogea hapo na huku akamkuta Dave akiwa anakula vyombo. Karisma akakaa na hapa wajomba akaanza kula vyombo kwa pamoja, huku akiwa anapiga story. Na asubuhi ilipofika, wanaonekana wamelala pamoja, na mtu wa kwanza kuona ni Mary. Bidada akapagawa kinoma, kisha akaenda chumbani na kuanza kulia. Dave na yeye anakuja hapa. Mary akamwambia Dave kama anataka kumuoa basi amvalishe pete. Dave akafurahia kinoma, kisha mjomba akachukua pete na kumvalisha Mary. Karisma yeye yupo sitting room, bidada anawasikiliza tu. Dave na Mary wao wana furaha sana, na Dave alivyotoka hapa, mjomba akaenda kwa Karisma na kumshukuru. Kumbe huo ni mkakati ambao Dave na Karisma waliopanga jana usiku ili Mary akubali kuolewa na Dave, na mpango umefanya kazi. Dave akamwambia Karisma atampatia kitu chochote ambacho anakitaka. Karisma akakubali, ila bidada akisema anaondoka, kwani kuna interview ambayo inabidi akifanya sehemu nyingine, ila ya kwanza amefeli. Dave akamwambia Karisma yeye atampatia kazi na atampatia apartment ya kuishi. Karisma akafurahia sana, kisha akamshukuru Dave. Upande mwingine huku Uju anaonekana anaenda sokoni, ila hapa mama huyu akamwona Felix. Mjomba ametoka gerezani, Uju akishangaa sana. Dave yeye anaenjoy na mali ya watu bila kujua mmiliki halali ameshatoka gerezani na siku sio nyingi atamfuata mke wake. Uju akamchukua Felix na kumpeleka nyumbani kwake. Hapa akampatia chakula na maji. Mjomba anakung'uta msosi hadi Uju mwenyewe anashangaa kinyama, kwani mwamba anafakamia vilivyo. Na baadaye jioni Mary na Dave wakaenda kumpatia taarifa mamake na Dave kwa siku sio nyingi wanafunga ndoa. Mamake na Dave akafurahia sana, kwani hiki ndicho kitu ambacho alikuwa anakitaka. Yeye alikuwa anamkubali Mary, ila alikuwa hapendi kabisa namna Mary anavyomkataa mwanae. Hivyo sasa ana furaha kutosha na hata amelibariki hili. Siku iliyofuatia asubuhi, mlango unagongwa. Victory akaenda kufungua, ni mjomba Felix amekuja hapa. Victory akamsalimia kisha akamuuliza kama kuna mtu ambaye anamtafuta. Felix akawa anajielezea. Mary anakuja hapa na bidada alipomwona Felix akashangaa kinoma, haamini kabisa kitu ambacho kinaendelea hapa. Bidada akafunga mlango huku akionekana anaogopa kinyama. Victory mwenyewe anashindwa kumuelewa kabisa mama yake. Na baada ya muda kidogo tu kupita, Dave anauliza Mary ana shida gani, kwa maana anaonekana anaogopa kinyama. Mary akasema ni kichwa tu kinamsumbua. Victory yeye anamshangaa mama yake, kwani anajua kabisa kwamba mama yake anadanganya. Na baada ya siku mbili kupita, Mary anaonekana bado yupo sawa na hata hajamwambia kitu chochote Dave kwa alimuona Felix. Bidada anachokisema yupo sawa, Dave akamwelewa. Okay, sawa. Siku iliyofuatia mlango ukagongwa tena, na raundi hii Dave ndo akafungua mlango na huku akamkuta Felix. Dave akamuuliza Felix ana shida gani? Felix akasema amekuja kumwona Mary. Dave akamuuliza Felix Mary nani yake? Felix akasema yeye ni mume wake na Mary. Dave akaona sio kesi, mjomba akamkaribisha ndani. Victor na yeye anakuja hapa na kumwita Dave baba. Felix anamtazama tu, mjomba anahuzunika ndani kwa ndani, kwani mtoto wake anamwita baba mtu mwingine. Victor akamwona Felix na hapa akamkumbuka. Hapa akamuuliza Dave kama Felix ni rafiki yake. Dave na Felix wapo kimya, wanashindwa kabisa kutoa majibu. Dave akamchukua Mary na kwenda kuongea naye pembeni kuhusu hili swala. Dave akalalamika sana, kwani Mary hakumwambia kitu chochote. Dave hapa amepaniki kinoma, kwani anajua kabisa kwa muda sio mrefu anaenda kupoteza familia yake. Mwamba akasema kichwa chake kipo sawa, hivyo anatoka. Hivyo hapa akasepa zake. Victor yeye anampatia maji Felix. Felix akamshukuru Victory. Victory akamwambia Felix ni kama anamfahamu, hivyo anamuuliza kama ameshawahi kuonana.
Mary akaja hapa na akamwambia Victoria aende ndani. Victoria akamwaga Felix kisha akaondoka. Felix akamwambia Mary, Victoria ana akili sana na hata ana furaha pia. Pia hata Mary na yeye anaonekana ana furaha. Mary akaomba msamaha kwa Felix kwani aliacha kwenda kumwona gerezani. Felix akamuuliza Mary ni kwa nini aliacha kwenda kumwona. Mary akasema kila mara ambapo alikwenda kumwona alikuwa anapata uchungu sana, na hata akirudi nyumbani alikuwa anawaza kujimaliza, ila kila akikumbuka kwa alimwahidi Felix atamlea mtoto aliacha kufanya hivyo. Bidada anaomba msamaha kisha akamuuliza Felix ametokaje. Felix akisema ametoka kwa msamaha wa rais. Mary akamwelewa kisha akamuuliza anaishi wapi. Felix akisema Uju amempatia chumba kwenye nyumba yake, hivyo anaishi pale. Kisha baada ya kusema haya, mwamba akasipa zake. Mary akabakia hapa huku akiwa analia. Dave yeye anaonekana yupo kwenye gari lake. Mwamba ana machungu kinoma, hapa anatafakari afanye nini. Na baadaye kabisa mjomba akarudi ndani huku Mary anaomba msamaha kwa kumficha Dave jua hili swala kwa miaka hiyo yote ambayo ameishi pamoja. Dave hakumuelewa kabisa Mary, yeye akaenda chumbani na kumwacha Mary akiwa analia. Upande mwingine huku Felix anaonekana anaongea na Uju. Uju anamuuliza Felix nini kimetokea, kwa maana ana huzuni sana tangia kumwona Mary. Felix anasema kinachomuuma ni mtoto wake kumwita baba mtu mwingine tena mbele yake. Mjomba akalia sana, ila Uju ndio yupo hapa. Bidada anabembeleza Felix. Siku iliyofuatia Dave anaonekana bado ana hasira na Mary, na hili swala linamuumiza sana Mary. Siku hii Mary akamchukua Victory na kumpeleka kwa Felix. Hapa akamwambia Victory Felix ni baba yake. Victory akalikata kabisa ile swala, anachokisema baba yake huko nyumbani, kisha akakimbia. Mary akamfuata Victory na kumwelezea kwa Felix ni baba yake, ni vile alikuwa gerezani kwa kosa ambalo hakulifanya na ndio maana hakuwahi kumuona. Victory yeye hataki kuelewa, anachokitaka ni kurudi nyumbani. Bidada akapanda kwenye gari, hataki kabisa kumsikiliza mama yake. Na wamba alipofika nyumbani wakamkuta Dave. Dave akamuuliza Mary ni kwa nini amempeleka mtoto wake kwenda kumwona Felix. Mary anasema Victory ni mtoto wa Felix, hivyo alimpeleka ili akamtambulishe. Dave anamwambia Mary inambidi ampatie talaka Dave kisha yeye amoe. Mary akakataa. Dave akashangaa sana, ila Mary anachokisema anahitaji muda, kwa maana kwa sasa Felix anapitia mambo mengi sana, hivyo akamwambia na hili litamuumiza sana. Dave yeye hataki kuelewa, mjomba ana hasira kinyama na hapa anafoka tu. Baadaye jioni Victoria akaenda kwa Dave huku akiwa analia, na hapa anamuuliza Dave ni kwa nini mama yake amemtambulisha kwa mtu mwingine, kwa huyo ndio baba yake. Bwana mdogo analia tu na anasema hamtaki Felix, baba yake ni Dave. Dave akamsikiliza kisha akainuka hapa kumwambia yeye ni baba yake, ila Felix ndio baba yake mzazi, ila yeye ni baba yake mlezi tu. Victoria akalia sana kisha akakimbilia chumbani. Dave na yeye analia, kwani hili swala limefika pazito sasa. Siku hii wote watatu Felix, Mary na Dave hawakupata usingizi kabisa. Hii ndio love triangle. Na kesho mapema kabisa Felix akaja tena hapa nyumbani kwa Dave na anasema amekuja kumwona mke wake pamoja na mtoto wake. Dave akamwambia Felix Victoria ameenda shuleni, hivyo mjomba akamtaka Felix aondoke na asirudi tena hapa. Felix akakasirika na kuanza kufoka, kisha akiwa anaondoka Dave akamwambia Felix alitakiwa kae gerezani na asitoke tena. Felix akamaindi kinyama, kisha mjomba akarudi na kuanza kumchapa maneno Dave, ila good luck Mary na Victory wakaja hapa na kuwatuliza, kisha wakaingia ndani na huko Felix anaomba msamaha kwa mtoto wake kwa kutokuwepo kwa kipindi chote. Victoria akamwambia Felix mama yake alimwambia kwa Felix alikuwa gerezani, hivyo na sheria Felix ni mtu mwovu. Felix akaanza kumweleza ukweli wote mtoto wake kwa Mary alimkata moto mtu kipindi anamsaidia yeye, hivyo yeye akalichukua hilo kosa la Mary na kwenda gerezani, kwani hakutaka kabisa Mary ateseke na mtoto wao azaliwe gerezani. Mjomba akijielezea sana, Victoria yeye anashangaa tu. Dave akaenda chumbani, Mary na yeye akamfuata huko. Dave akalalamika sana, kwani haya mambo yote mazito Mary alimficha tena kwa hiyo miaka yote 8. Mary yeye anaomba msamaha tu, ila Dave hakumuelewa kabisa. Na baada ya siku kadhaa kupita, Victoria akaenda kwa mama yake na kumuuliza kama Felix ni mtu mwema. Mary akamwambia Victoria Felix ni mtu mwema sana. Victoria akamwelewa mama yake kisha akamwomba ampeleke akamwone Felix. Mary akakubali na bidada akampeleka Victoria kumwona Felix. Felix alipomwona mtoto wake, mjomba akafurahia sana. Victoria yeye tayari ameshamkubali baba yake. Bwana mdogo akaongea sana na Felix kisha akalala. Felix akaanza kumwimbisha na Mary ili arudi na wamlee mtoto wao pamoja. Mary hakujibu kitu chochote. Hapa akamwamsha Victoria kisha akaondoka na mwanaye. Felix akabaki peke yake huku akiwa analia. Mary akarudi nyumbani kwake na hapa anatafakari juu ya maneno ambayo ameambiwa na Felix. Bidada anashindwa kuelewa amchague yupi. Dave yeye amelala tu. Siku nyingine tena Felix anakuja nyumbani kwa Mary na hapa mwamba kama kawaida akaanza kumwimbisha Mary ili amkatee Dave na arudi nyumbani ili wakamle Victory Moja. Muda huu huu Dave anarudi nyumbani na mwamba akamkuta Felix. Dave akamaindi kinyama kisha akamshambulia Felix. Felix yeye mjelajela, mwamba hakumrudishia kabisa. Hapa akamchapa maneno mazito sana, kwa hii ni familia yake na hilo swala Dave hawezi kulibadilisha. Kisha mjomba akaondoka zake. Dave yeye amekasirika kinoma, Mary na yeye analia tu, bidada anashindwa kuelewa afanye nini. Na siku iliyofuatia Mary akaenda kwa Felix na huku akamwambia kweli wote Felix kwa yeye anampenda sana Dave, hivyo anaomba Felix akubaliane na hilo. Felix kiuchungu sana, mjomba roho safi kabisa nyeupe, akaruhusu Mary awe na Dave, ila mjomba akamwomba Mary ampatie ruhusa ya kumwona mwanaye kila anapotaka. Mary akakubali, kisha bidada akazama kwenye mkoba wake, alafu akatoa bahasha yenye check ya milioni 40. Hapa akampatia Felix ili mjomba aanze upya maisha yake. Felix akamshukuru Mary na hapa akamkumbatia. Hivyo sasa hawa ni wazazi wenza na marafiki, mahusiano yao yameishia hapa. Mary akaondoka zake. Dave yeye analia tu, mjomba hana namna zaidi ya kukubali. Dave yeye anaonekana yupo nyumbani, moja ikai mbili ikai, hivyo hapa anashushia vyombo tu. Mary akaingia hapa kisha akamwambia Dave tayari ameshamalizana na Felix, hivyo sasa yupo tayari kwa ajili ya kuolewa na Dave, hivyo Felix atabakia kwa mzazi mwenza tu. Dave akafurahia sana, hivyo sasa familia imeshapatana na hapa ndipo mzigo ulipoishia. Sasa niambie kwenye comment section, ingekuwa wewe ndo Mary ungemchagua nani? Felix ambaye alienda jela kwa kosa ambalo wewe ulilifanya, au Dave ambaye alikukubali wewe bila kujali kuwa una mtoto na hata akamchukulia mtoto kama wa kwake? Hivyo niambie wewe ungemchagua yupi, Dave au Felix? Na hapa ndipo mzigo ulipoishia. Hiyo imekuwa ni good time sana kuona kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Hivyo nakushukuru sana muda wangu wa nguvu, ila kabla sijaondoka nikwambie, kama ndio mara yako ya kwanza unakutana na channel, basi jichelewa mwanetu, bonyeza alama subscribe kisha bonyeza alama kengele ili wa kwanza kabisa kupata simu zote punde tu unapozeka hapa. Pia pale Instagram mimi natumia Dullekid mwanetu, fanya kupita pale na unifollow na mimi nitakufollow back. Mwana kabisa ndio ninazungumza hapa. Mimi ni Dullekid. Asante na kwaheri. Have a good time. Enjoy. Bye bye.